Sisi ni Waafrika, wa Tanzania tunakula kwa kutumia mikono. Lakini huku wenzetu tunatumia chopstick, vijiti vile. Wewe mwenzangu vipi vipi, unaweza au ndio hivyo ukiendaga sehemu lazima uwe na uma au kijiko pembeni?
Ah. Ah, chali yangu. Yaani kinachotokea hapa kwenye masuala haya ya kutumia hizo imenibidi mpaka sasa hivi imenibidi.
Mm. Mm.
Maana nakumbuka jana, kama sikosei jana, nilikuwa na mtu akaniambia, "Wewe bwana, kula na chopstick." Nikamwambia sasa hivi sina namna. Kwa sababu kila sehemu ninapoenda, maybe mazingira ninayoenda, sio rahisi mimi kutumia mkono wangu.
Mm. Mm.
Maybe au kwa kazi ambazo ninazozifanya. Nahofia sana maybe kwa sababu na maybe nashika vitu ambavyo maybe kemikali, maana mara nyingi sana kazi ninazofanya maybe kazi za viwandani.
Mm.
Kwa hiyo zile nikishikaga kemikali naogopa na nahofia sana kutumia mikono yangu kwenye kula. Na sometimes waga natoka gloves za kula, lakini hata even gloves naziogopa kutokana najua maybe gloves zikaja katoboka, nini kitatokea baada ya hapo.
Okay.
Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka sasa hivi, kwa kila situation ambayo nitakutana nayo nje ya mazingira ambayo mimi naishi, maybe nyumbani kwangu napokaa, huwaga natumia chopstick.
Mm.
Najaribu kwa udi na uvumba.
Hata pale ghetto unatumia chopstick?
No, situmii nje na nyumbani kwangu nimekwambia.
Ah, nikajua nasema nyumbani chopstick.
Nje na ninapolala. No, chopstick siwezi tumia ndani. Nje.
Tangu kushangaa chali yangu.
Yaani lazima nitumie, yani haijalishi nimekutana na watu gani, lakini lazima nitumie.
Mm.
Nikiona kama wamenipa chopstick, ila kama tukiwa na joint, mfano sisi kama Watanzania au watu wengine, nikiona kuna possibility ya kutumia mkono, natumia mkono, maybe kwa sababu najua tunathamini sana usalama na usafi wa mazingira yetu.
Mm. Mm. Poa, nina swali kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Na hii ni kitu ambacho nimekiona muda mrefu. Sisi tunatumia kula kwa mkono kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa unakula kwa mkono una feel ile flavor ya chakula kuliko kutumia kijiti au kijiko. Je, ndugu zangu wa Tanzania ambao mko Taiwan, vipi? Unahisi unaweza ukaa free kwenda hoteli yoyote hapa Taiwan ya kifahari, alafu ukachana na chopstick, ukachana na uma, ukachana na kijiko, ukatumia mkono wako like a proud Tanzanians or Africans? Nafikiri nitasoma hilo jibu lako kwenye comment ili nikuelewe zaidi. Kwa sababu mimi hapa sijali, as long as mkono wangu ni msafi. Tuende zetu.
Lakini ni swala la kutisha sana hilo. Kutumia mkono kwenye mazingira ya Taiwan, nchi ambayo imeendelea kiteknolojia na wanatumia sana vitu vya viwandani. Unakuta sometimes vitu tofauti tofauti vimekuwa vimetengenezwa kwa mifumo tofauti tofauti na kwetu, vitu ambavyo viko natural. Unaamini kabisa tumekuwa kwenye tunakula
Sikiliza, wewe ushaenda porini ukala maembe ukiwa mkono, unajua zamani unavaa socks mkononi, vumbi kutokea hapa mpaka hapa, alafu embe limeanguka kwenye mti, limeiva, unalikula hivyo bila hata kuna mkono. Ushafanya maisha?
Kwetu Afrika wanasema hata kama ukifanya
Sio kwetu Afrika, naongelea wewe hapa. Wewe hapo, sio Afrika. Nakuongelea wewe hapo.
yaani
Usijitetee na nchi au kontinenti. Nakuongelea wewe hapo.
mbona kama unanihukumu kwenye hilo swala.
Basi, watoto wa daa nyie wapenda usafi.
Usafi ni kitu muhimu. Masuala ya hygiene tunafundishwa toka tuko vidudu tunasema wenyewe. Toka kwa madarasa ya awali tunafundishwa masuala ya usafi.
Kwa hiyo nahisi mimi ni mchafu.
Sisi kama wewe ni mchafu maybe kutokana na mazingira ambayo maybe umetokea. Sema hamna shida. Sasa mimi.